Refuse to sing,
unaweza kusababisha uharibifu katika kanisa hili.
you can cause destruction in this church.
Tunaweza tukapoteza waumini katika kanisa.
We may lost many people in this church.
Tunaweza kupoteza hata watu muhimu katika kanisa
We may lost any important people in this church
kwa sababu ya mtu mmoja anakataa kusikia sauti ya Mungu, anakataa kutekeleza sauti ya Mungu.
because of one person who is not listening the voice of God.
Yule Mungu aliyekuchagua wewe, nenda kaimbe kati ya waimbaji maarufu,
The God that choose you
ameshaandaa mioyo ya watu kwa ajili yako.
is already prepared the soul.
Ameshaandaa mioyo ya watu kwa ajili yako.
He is already prepared the soul.
Hata ukiimba tu wimbo ambao unasema kwamba
Even you sing the song that said that
cha kutumaini sina ila damu ya, unashangaa watu wanaokoka.
there's no thing that I can defend it without the word of God.
Siku zote Mungu akisema na maisha yako, usiogope. Usiogope. Haleluya. Mungu akisema na maisha yako usiogope.
When God give you a direction,
Atakuwa ameshaandaa mioyo ya watu.
do not be afraid.
Atakuwa ameshakutengenezea njia.
Do not be afraid because God has already,
Atakuwa ameshaandaa watu wa kusapoti kitu chako.
He already prepared the way and He already prepared the people to support it.
Yona kujua ya kwamba huko Ninawi
Jonah did not know that in the Nineveh,
Mungu ameshagusa mioyo yao,
Jonah did not know that in Nineveh God already prepared the souls
ya kwamba watasikia sauti yake,
that will listen his voice.
ya kwamba wakati atahubiri watu watatubu.
That when he preached, people will confess.
Yona kufikiria hivyo, aliona tu kwamba ni watu makatili wataniua.
Jonah did not think that. Jonah thought that they will kill him.
Hata leo Mungu akikutuma huko Uarabuni ukahubiri mama,
Even today, God, when he will send you in Arabs,
usiseme kwamba atanikata kichwa.
don't say that they will cut my head.
Yule Mungu aliyesema nenda atakuwa ameshaandaa mioyo ya watu.
The God that give you that direction, he will save you.
Na usipoenda utasababisha uharibifu katika maisha yako na uharibifu ya watu wanaokuzunguka.
And when you refuse to go, you will cause destruction in your life and the people who are around you.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri.
Amen. Amen.
Kuanzia leo, kuanzia leo, usikiapo sauti ya Mungu,
From today, from today, when God spoke to you,
fanya alichokuambia. Usiogope.
you must do what God has said.
Usiniogope mimi.
Don't be afraid.
Usiogope watu wanaokutazama.
Don't be afraid.
Usiogope jamii.
Don't afraid the society.
Fanya Mungu alichokuambia kufanya.
Do what God has left you to do.
Mungu atakuwa ameshaandaa watu kwa ajili yako.
God
Mungu atakuwa ameshaandaa watu kwa ajili yako.
already prepared the soul.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Don't be afraid. Don't be.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akikunongoneza jambo,
When God says anything to you,
juu ya kwamba ameshakutangulia tayari. Kabla hujafanya hicho kitu, ameshakutangulia.
God has already prepared the way.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Akikwambia nenda kafanye biashara,
When God said go and do a business, God has already prepared the way.
na wateja amekuandalia tayari. Akikwambia nenda katafute kazi, ameshakuandalia boss atakaye kusikiliza wewe.
When God tell to go and search for work, God has prepared your boss.
Usiwe mtu wa kuogopa ogopa.
Don't be afraid.
Usimlinganishe Mungu na tatizo.
Don't compare God with the situation.
Wala usishawishike na hali halisi unayoona kwa macho ya nyama.
Don't be afraid and compare God with the situation.
Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa?
Is there a person who understands?
Sema hatari
Say danger.
ya kusikia sauti ya Mungu na usitekeleze.
The danger of listen the voice of God and not doing.
Kuna wengine wanasema aise, yani mimi hapa, yani Mungu anasemaga na mimi lakini naona tu, yani kwenda naona tu ninyamazie tu kimya, nikae tu kimya.
The people who are thinking that
Utapitia umaskini ambao hujawahi kuupitia katika maisha yako.
God is speaking to me, but I want to
Yona alimezwa na samaki,
keep quiet.
lakini wewe yamkini hautamezwa na samaki, utamezwa na umaskini.
When you are keeping quiet,
Lakini wewe inawezekana usimezwe na umaskini ukamezwa na magonjwa. Kuna mtu ananielewa?
there person
Yamkini usimezwe na magonjwa ukamezwa na maisha ya aibu.
you will not, maybe you cannot be assaulted by the fish.
Nilipokuwa nimetulia kwenye madhabahu hii,
When I was in this,
Mungu akasema nami.
God speak to me.
Akasema kwamba watu wengi wanapitia shida,
Many people are passing in a bad situation.
si kwamba wamelogwa na wachawi, si kwamba wamelogwa, Lakini ni kwa sababu wamekataa kusikia sauti yangu, wanakataa kutekeleza maagizo yangu.
They are passing in a bad situation because they are not listening my voice.
Kwa sababu wamekataa kutekeleza maagizo yangu.
Because they are not listening my voice.
Mungu akisema na wewe,
When God spoke to you,
kama kuna kitu kigumu duniani ni kusikia sauti ya Mungu na ukaacha kutekeleza.
if the hardest thing in the world is listen the voice of God and not doing the word.
Yule mama mchungaji pale, ili afikia level alionao pale, alikuwa anazimia mpaka masaa 24 yule pale. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Mungu alituma manabii kumwambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, unatakiwa mtumikie Mungu. Watu yule pale anajua. Lakini alikuwa anafikiria nitaanzia wapi? Taanzaje? Bwana asifiwe sana. Yaani hata tu ukianza kusema tu Mungu akikuita umtumikie, unaanza tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe, watu okokeni. Mungu ataandaa watu wa kuokoka. Sijui tunaelewana? Hata tukisema tu kwamba leo hii, Bwana tubuni ufalme wa mbingu unakaribia, watu watatubu kwa neno hilo tu.
When you decide to stand in the direction of God, God will prepare the way.
Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri.
Say amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Ninatulia sana, nataka unielewe kwamba Mungu akafuata akaogopa ukubwa wa mji ule na kuogopa watu wa Ninawi.
Jonah did not listen the voice of God because he was afraid of the people of Nineveh.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo nataka nikufundishe hatari ya kutokusikia sauti ya Mungu, ya kutokutii sauti ya Mungu.
Today the man of God is going to teach you the danger of not listening the voice of God.
Watu wengi wanatamani kusikia sauti ya Mungu.
Many people are wishing to hear the voice of God.
Watu wengi wanatamani kusema na Mungu.
Many people are wishing to have conversation with God.
Ila kuna hatari ya kumsikia Mungu na usifanye alichokwambia.
But there is a danger of hearing the voice of God and not.
Haleluya. Kuna hatari kubwa ya kusikia sauti ya Mungu na usifanye maelekezo yake.
There is a big danger when you are God give you direction and not doing it.
Haleluya. Kwa hiyo Yona akaenda tofauti kuliko aende Ninawi kule ambako Mungu alimtuma, akaenda Tarshishi.
Jonah did not hear the voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda Tarshishi ambako Mungu hakumtuma huko.
He headed to Tarshish.
Na ninajiuliza, kuna wakati najiuliza maswali. Huyu mtu alifikiria nini kuacha kwenda kule ambako Mungu amemtuma, akaenda Tarshishi huko ambako alikuwa na vema yeye kwenda.
I'm also thinking how Jonah did not listen the word of God and decided to go to Tarshish.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akavuruga safari ya Yona.
God distracted that journey.
Biblia ukisoma mpaka mwisho utakuja kuona kwamba bahari ilichafuka kwa sababu ya Yona.
When you read the whole book of Jonah, you will see the sea.
Watu walipoteza vitu vyao kwa sababu ya Yona.
You will see the big storm arise in the sea.
Wafanyabiashara vitu vyao viliharibikiwa kwa sababu ya Yona.
Many properties are distracted because of Jonah.
Watu walipata tabu hata kuhatarishwa kufa kwa sababu ya Yona.
People are in dangers because of Jonah.
Kwa sababu ya mtu mmoja
Because of Jonah,
amesababisha watu wengi kuharibikiwa kabisa.
he caused many people to live in dangers.
Kwa sababu meli ilitaka kuzama.
Because the ship was going to sink.
Kwa nini meli izame?
Why the ship was going to sink?
Kwa sababu ndani mlikuwa mtu aliyemwasi Mungu.
Because in the ship there's Jonah who refused.
Kwa sababu ndani mlikuwa mtu aliyesikia sauti ya Mungu akakataa kufanya maelekezo ya Mungu.
Because in that ship there was Jonah who was not listen the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Uwe hai.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Bwana asifiwe sana.
God is good.
Uwe hai.
Be alive.
Meli, naomba nielewe, meli ikataka kuzama kwa sababu ya mtu mmoja.
I want you to 10, that ship want to sink because of Jonah.
Mpango wa Mungu ilikuwa si kuangamiza watu wale. Mpango wa Mungu ilikuwa si watu wale kupotea ama kupoteza mali zao, ila mpango wa Mungu ni kuwasaidia watu wa Ninawi, kuwasaidia watu wa Ninawi. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila watu wamepoteza vitu kwa sababu ya mtu mmoja aliyemsikia Mungu akakataa kutekeleza kile ambacho Mungu alisema.
God did not want to cause that storm, but because of Jonah who refused to listen him, he let that storm to be.
Yes. Ona alichokifikiria. Kwa mfano na mama hapa, Mama Elizabeth.
For them that
Mungu anaweza kusema na wewe
God will can say,
ya kwamba nenda kwa mtu mmoja, nenda kwa Diamond
God can direct you to go to Diamond.
ukamwambie kwamba Mungu anasema utubu. Ni mfano natoa.
He can say that go to Diamond and tell him to confess.
Ninatoa mfano kwa sababu wewe ni mtu maarufu. Natoa tu mfano hata kama ukinifuata wakati huu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba Mungu anakutuma kwa mtu kama huyo kwa sababu kwa jinsi unavyomwona ukubwa wake na upana wake, ukajilinganisha na wewe, ukafikiri kwamba huyo sio Mungu aliyesema na wewe.
For example, God, he can give you a word to go to Diamond and tell him to confess.
Kwamba nenda kamwambia Mungu anakutaka, Mungu anataka umtumikie, ama Mungu anataka umwimbie.
God can tell you to go to Diamond to tell him that God wants you to save him.
Sasa wewe unachokifanya unaangalia huyu Mungu anayesema na mimi kweli ni Mungu wa kweli?
As you yourself, you will think, is this a little God who is speaking to me?
Nitamwanzia wapi huyu jamaa? Nitamwanzia wapi? Taanza Bwana Yesu asifiwe ama taanza na nini? Maana hawezi kumhubiri chochote. Kwa mfano kamwambia kwamba utapata gari, ana magari, nyumba ana manyumba. Yaani unajiuliza wewe hapa utaanzia wapi kumhubiri jamaa kama huyu?
You will also think, where am I going to start to tell him about God?
Haleluya. Unaanza kusema hii sauti sio ya kweli.
You might also think this is not a Amen.
Bwana asifiwe sana. Unaweza kusema sauti hii si sauti ya nini? Si sauti ya Mungu, maana inawezekanaje kunituma nikamhubiri huyo jamaa?
You might think that this is not a voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba Mungu anafanya tu vile ambavyo unaweza kufanya.
So people are thinking that God can let you do what you want.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanafikiri kwamba Mungu anaweza kufanya vile ambavyo tu unaweza kufanya.
People are thinking that God can let you do what you are thinking.
Mungu akitaka kukutumia,
God, when want to use you,
jua ya kwamba hatakutumia kwa vitu unavyoviona vigumu, ndivyo atakutumia kwa namna hiyo.
you must prepare yourself that God is going to use you in the hard situation.
Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu unayetumiwa kwa vitu ambavyo vinavyowezekana.
You cannot be a servant of God that you are going to be used in a cheap situation.
Uwe tayari ama usipokuwa tayari, Mungu akisema fanya, ameshaandaa moyo wa watu wale. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu akikutuma ufanye kazi, ukahubiri mtu yoyote ule, jua ya kwamba ameshaandaa moyo wake.
When God give you